Jenga Makanisa na Promover. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank. Majina ya usajili ni Jacktan Arbogast Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promover. Baada ya mapumziko hayo, niko tayari sasa kukujuza katika sehemu hii ya pili ya ripoti hii maalum ya kujenga makanisa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Samson Kenzeki Butuba. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, uliwahi kumuona huyu mtumishi wa Mungu. Tuliwahi kuzungumza naye na tukasikia ushuhuda wake jinsi ambavyo alipitia changamoto mbalimbali za maisha na hatimaye kuingia mpaka katika huduma, na lakini pia tukawa tumekuonesha pale ambapo alikuwa akiabudia kipindi kile. Ilikuwa ni kanisa dogo tu hivi, na akaeleza kwamba wamepanga mahali pale na wanatakiwa walipe ama waondoke, na akawa anasema anatamani apate kiwanja sehemu nyingine kujenga na vitu kama hivyo. Na tulivyoleta kwako watu walimchangia hapo, na tunashukuru wewe ambaye ulimshika mkono kwa ajili ya ujenzi, akawa amepata na kiwanja sehemu nyingine akajenga, na hatimaye sasa tumeweza kumfikia kwenda kuona amefikia wapi. Lakini pia na yeye akatamani awe sehemu ya huduma hii, yeye mwenyewe kuchangia huduma hii ya kujenga makanisa, lakini pia yeye mwenyewe akitamani pia kanisa hilo ambalo yeye ni kiongozi pale lijengwe katika kampeni hii. Kwa hiyo tumemfikia mtumishi huyu Samson Butuba, na tunatamani uweze kuona akitupitisha kutueleza alipofikia na kitu gani kinaendelea, mahitaji ni yapi, na bila shaka utabarikiwa sana kumuona huyu mtumishi wa Mungu. Na basi karibu sana uweze kumuona, na baada ya hapo nitarejea tena hapa ili nikuoneshe watumishi wengine ambao tumeweza kuwatembelea katika kampeni hii. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu ujitambulishe majina yako.
Majina yangu mimi naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba. Ni mchungaji wa Kahama, mkoa wa Shinyanga, Nyamhela. Kahama hapa Nyamhela, mkoa wa Shinyanga. Amen.
Kanisa gani?
Kanisa la Baptist.
Sawa. Hebu tumekuja kwa ajili ya kupata mrejesho kile ambacho kimeendelea. Mara ya mwisho baada ya kufika hapa tunaona kuna mabadiliko sasa. Hebu tueleze kipi kilijiri?
Kuna mabadiliko kwa sababu hapa tayari kiwanja tumeshapata na kujenga tumeshaanza kujenga kama jinsi tunavyoona.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatuna kiwanja na tulikuwa hatuna hata sehemu ya kuabudia. Palikuwa ni shida kama jinsi walivyokuwa wasikilizaji walivyokuwa wanaona nilipokuwa naabudia, palikuwa mazingira sio mazuri. Lakini namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu wameendelea kujitoa kwa ajili ya kuwezesha kiwanja tumeshapata, pamoja na kujenga tumeshaanza kujenga kama tunavyoona hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa sehemu hii ni rasmi kwamba mnaimiliki, ni sehemu ya kwenu, sio sehemu tena ya kupangisha.
Ni sehemu ya kwetu, sio sehemu tena ya kupangisha. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kabisa.
Sawa. Na malengo ni yapi sasa kuhusiana na mahali hapa? Mmepanga kujenga kanisa la aina gani hapa?
Hapa tumepanga kujenga kama awamu ile nilisema kwamba nahitaji ya kujenga kanisa la nilitamka kwamba la milioni 30, lakini tayari tumeshaanza kujenga kama unavyoona hivi, bado halijaisha kwa sababu malengo ndio tulionayo, na bado tunaendelea, tukipata pesa tunanunua vifaa, tunaendelea kujenga mpaka takapoisha hili jengo. Hata kwa sasa tupo hapa, ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nina waumini wanne, lakini katika ushuhuda ule niliotoa pale nilikuwa na waumini wanne, lakini sasa sio wanne tena. Hapa tuko waumini sasa hivi kwa jumla na watoto tunafika 70. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Yesu kwa yale ambayo anaendelea kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo bado tunaendelea kujenga, maana bado ujenzi haujakamilika kama mnavyoona jengo lilivyo hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Na umesema hasa ni akina nani ambao wameweza kusapoti hadi kufikia hatua hii?
Walio support wamesapoti wapo, kuna wengine wapo Kenya, mwingine yuko Marekani. Wamechangia, wanachangia mpaka wamefikia kujengo kufika namna hii na kupata kiwanja. Ni mbali mbali kupitia Promover TV tunamshukuru Mungu kwa sababu walikuwa wananipigia simu kwenye simu yangu na pesa huwa wanatuma kwenye simu yangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumejenga imefikia hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kupitia Promover TV. Wanaonisikiliza Promover TV wanaponiona wanaguswa, watumishi wa Mungu wanachangia. Na ndio maana mpaka tumefika hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yes.
Ni sawa sawa.
Yeah.
Na sema kwamba kuna hatua yoyote ambayo umeipiga, labda kuna watu ambao wamesapoti kwa ajili ya maendeleo yako binafsi?
Kuna watu wamesapoti kwa maendeleo yangu mimi kama mimi, kwa sababu hata mimi nilikuwa sina uwanja, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa ninapanga. Lakini namshukuru Mungu kwa kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye yupo Uswizi kule. Ninamshukuru Mungu, anaitwa Deusi. Ameendelea kunitumia fungu la kumi lake mpaka nikanunua kiwanja, mpaka ikafika mahali nimejenga, mpaka nyumba imeisha, na sasa hivi ninavyoongea hivi nipo kwangu kabisa kwenye nyumba. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Cha kueleza wale ambao wamefuatilia kwa ujumla, una kitu gani cha mwisho cha kuwaeleza?
Kitu cha kuwaeleza ni cha kwanza, ninawashukuru kwa sababu nilivyokuwa naishi na maisha yalikuwa maisha sio mazuri, ilikuwa ni maisha ya shida. Maana nilikuwa nauza miwa, natembeza miwa huku nahubiri, huku nashona viatu. Sasa watu walikuwa wanawaza hivi, kweli wewe ni mchungaji? Lakini leo hii namshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu watumishi wa Mungu amewagusa toka sehemu mbalimbali, na mpaka sasa Tumefikia hatua hii kwa sasa hivi. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu yani mpaka nashindwa nisemeje, lakini ninasema Mungu asante, maana nimemuona Mungu. Maana hata nilipookoka nilikuwa nimefukuzwa katika kwenye ukoo wakanitenga. Kwa hiyo ilikuwa nilikosaga msaada kabisa, lakini kwa Yesu tu ndio amenisaidia mpaka nimefika hivi. Sasa hivi hata ndugu zangu imefika hatua wananiheshimu kwa sababu wamejua kumbe kwa Yesu na penyewe kuna kitu. Lakini zamani walikuwa wanajua kwa Yesu hakuna mali, ukiokoka umefilisika. Wao wanakuwa wanajua hivyo, lakini kumbe kwa Yesu ndio kuna mali. Wananiuliza ndugu zangu, maana walikuwa wamenitenga, lakini sasa hivi nikifika wananikaribisha kwa sababu wameona kwamba mafanikio yapo. Maana hata baba yangu alikuja huku kutazama kwamba nikamuone mwanangu yuko wapi. Kaja nikamuelekeza sasa nyumba yangu pale ilipo, na nilikuwa bado sijahamia, lakini sasa nimehamia. Kamuelekeza sasa, alipoona akasema kumbe hata kwa Yesu kuna hela. Na yeye pia nikaendelea kumweleza habari ya Yesu. Baadaye akamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, baba yangu mwenyewe. Lakini mama yeye alimwamini muda mrefu. Kwa hiyo ninamshukuru Yesu sana, nimeuona mkono wa Bwana ukisimama katika maisha. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kabisa. Yeah.
Amen, amen. Ubarikiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Butuba kutoka huko Kahama. Unaona jinsi ambavyo yuko na furaha. Hakutegemea kama ataweza kupata kiwanja sehemu nyingine, hakutegemea pia kama ataweza kufikia hata hapo alipofikia. Kwa hiyo ameniambia nikufikishie salamu hizi kwa mara nyingine tena kwamba asante wewe ambaye uliweza kumshika mkono katika swala hilo la ujenzi kiwanja na hapo alipofikia. Lakini bado kuna mahitaji mengi anahitaji kanisa hilo, na kama ulivyomsikia kwa ujumla, sisi kama Promover TV na kampeni yetu tuko tayari kushirikiana naye, lakini pia kama nawe uko tayari unaweza ukatuma sadaka yako ambayo ni maalum kwa ajili ya kumsapoti huyu mtumishi wa Mungu ama kusapoti kanisa lingine lolote ambalo linapatikana kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa. Na kukumbusha tu hivyo kwamba ukituma sadaka yako unaweza ukaituma kwa ujumla wake kwamba isaidie kujenga makanisa, ama ukachagua iende kujenga kanisa gani. Asante. Sasa tunaenda kwa mtumishi mwingine wa Mungu ambaye tuliweza kumtembelea. Huyu pia aliwahi kuonekana hapa kwenye Promover TV. Yeye pia alikuwa ni mganga, alikuwa ni mchawi kipindi hicho. Anatokea kule kwa watu majasiri kweli kweli, watu wa Mara kule. Yeye ni mchungaji Chacha. Ukisikia tu Chacha hivyo pia unafahamu kwa ujumla ni akina nani hawa kina Chacha. Kwa hiyo pia ametokea kule, lakini alikuwa mchawi, alikuwa na mambo mengi aliyafanya, na ushuhuda wake upo hapa kwenye Promover TV. Najua kuna watu wamekwisha uona, kama haujaona pia na wewe fuatilia ili uweze kumfahamu kwa undani. Lakini baada ya ushuhuda wake pia tulikueleza changamoto yake pia, na yeye alikuwa akilia kwamba alipo sehemu ambayo anabdia ameshapewa siku chache tu aweze kuondoka pale, kwamba mwenye kile kiwanja anakitaka kiwanja kwa sababu alikuwa amepewa kwa muda. Yule mwenye kiwanja alikuwa hataki pesa, bali anataka kiwanja chake na mambo mengine yaendelee. Sasa mchungaji alipokuwa anatupatia ule ushuhuda, alitueleza masikitiko yake, lakini akitamani kupata sehemu nyingine na aweze kuendelea na huduma, kazi ya Mungu iweze kuendelea, lakini uwezo hakuwa nao. Taarifa nzuri ni kwamba kuna watu ambao walimshika mkono na wakamsupport, na sasa tayari ana kiwanja na ambacho ni cha kwake kabisa, amekilipia na sasa yupo katika zoezi la ujenzi. Niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chacha, wewe unamfahamu, ambaye ulikuwa ukifuatilia vipindi vya Promover TV na Tuliwahi kusikia ushuhuda wake akieleza kwa undani kuhusiana na mapito yake na huduma yake, na mara ya mwisho alitueleza kwamba mahali pale inabidi aondoke, maana muda umeisha na mwenye eneo hataki tena aendelee kukaa pale, kwa vyovyote vile ilitakiwa aondoke. Lakini leo tukiwa kwenye kampeni ya Jenga Makanisa, tuko naye hapa ili kujua mwendelezo, kitu gani kilichojiri, kitu gani kiliendelea, na tumeona wako sehemu nyingine kabisa ni tofauti na pale. Kwa hiyo tutafahamu mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Ni njema za baraka.
Nzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu jitambulishe majina ili mtazamaji na msikilizaji wa kufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Ernest Chacha Mtatiro. Tuko mahali hapa Nyashimbi sasa hii.
Ni mchungaji wa kanisa gani?
Ni mchungaji katika ushirika wa Baptisti.
Hii ni, hebu tupatie location, Nyashimbi iko wapi?
Hapa ni Nyashimbi mtaa nani katika kata ya Mongoro. Ukiwa Kahama mjini hii sasa ni mtaa unaitwa Nyashimbi, lakini eneo ni Mongoro.
Sawa. Ehe, pale ulipokuwa tupatie mrejesho, kitu gani? Tunaona umehamia sehemu nyingine. Hebu tuambie ni kitu gani kiliendelea.
Pale muda kama tulivyokuwa tumezungumza kwenye ushuhuda uliopita kwamba tulitoka mahali pale kwa sababu mwenye eneo alikuwa anahitaji tuhame, tukawa tumehamapo, lakini kwa neema ya Mungu sasa tumepata sehemu nyingine ya kujihifadhi mahali hapa. Na mahali hapa sasa naamini kwamba pataenda kuwa kwetu kwa sababu tumetanguliza kwa mwenye uwanja huu 950,000. Lakini makubaliano ni 3,500,000. Kwa hiyo alikubali kwamba tuwe tunampa kidogo kidogo, hatimaye tutakuja kumaliza, na akaturuhusu kuwepo mahali hapa ili tuendelee kufanya huduma za Mungu kama tunavyoona sasa. Ndio tuko hapa.
Okay.
Ndio.
Na kwa maana hiyo mnaruhusiwa pia hata kujenga kabisa hapa.
Tunaruhusiwa kujenga, maana tulikubaliana kwamba tunaweza tukawekeza kwa sababu hivi miti vinakuwa vinahamahama kama tuna wasiwasi hata mpaka sasa hivi wanaweza pakadondoka, lakini tuliwekeana utaratibu wa kulipana kidogo kidogo kwa mwezi, kama tumepata hata laki au elfu ngapi tunampa, lakini ruhusa ipo kwa sababu imeandikishwa.
Sawa.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na huku tunaona kama ni mbali kidogo na pale ulipokuwa mwanzoni.
Ndio.
Huku maeneo haya kuna washirika wangapi sasa ambao wamekubali kuwa kulelewa mahali hapa?
Mpaka sasa hivi tuko jumla waumini 10. Na kati ya waumini 10, 4 ndio nimetoka nao kwenye eneo tuliokuwa nao kule. Kwa hiyo hawa wengine ndio wamepatikania hapa 6. Ndio waumini wa mahali hapa. Jumla wako 10.
Okay.
Ndio.
Hebu tupatie sasa tathmini hapa kwa ujumla. Kwa picha hapa, msikilizaji, mtazamaji anaweza akaona hasa akawa hajaelewa vizuri. Hebu mpatie picha yule ambaye anasikiliza aweze kuelewa ile eneo likoje na hasa kitu gani ambacho kimepelea mahali hapa.
Eneo hili la kanisa kama nilivyozungumza bado tunalipia kidogo kidogo, tunadaiwa kama 2,550,000, tumetanguliza 950,000 na tunaenda tunalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo tumepeleza hiyo hela na namna ya kuweza kuimarisha mahali hapa ili pawe sasa sehemu nzuri ya kuabudu, maana hapa tuliweka kujisitiri tu kwa haraka haraka. Ndio.
Na mpaka sasa jengo likoje, lina hali gani?
Jengo kwa kweli sio imara. Naona kama upepo uliokuja ulianza kuhamisha miti, yani limelala upande hivi. Kwa hiyo tunaomba Mungu ngalau hata tupate namna tena ya kuegemeza miti kulishikilia ili siji kaenda nalo mvua au upepo. Kwa hiyo sio imara.
Kwa baada ya ule ushuhuda wa kwanza na kueleza yale huduma kwa ujumla inavyoendelea, wale ambao waliweza kushika mkono kwa ajili ya huduma hii walifanya nini hasa?
Ndio. Wale ambao waliusikiliza ule ushuhuda na wakaguswa kwa ajili ya ule ushuhuda, ndio hizi sadaka zao 950,000 hizo tulizotanguliza, na hatimaye na jinsi wanavyoona haka kajengo kalivyo, hizi ndizo sadaka zao. Ndizo tulizoweza kutumia mahali hapa. Hatujapata mchango wote namna yote ya kuweza kuendeleza tofauti na wale walioguswa kwa ajili ya ushuhuda.
Mbali na maendeleo ya kanisa, maendeleo yako binafsi vipi na wewe kwa upande wako? Kuna vile ambavyo kuna tofauti na mwanzo?
Maendeleo yangu kwa kawaida tu namshukuru Mungu, kuna hata simu ilikuwa sina, kwa sasa nimepata kasimu naweza natumia na naonekana vizuri. Pia ninamshukuru Mungu. Na kwa hicho kidogo pia kuna kanyumba kako hapa nyuma tumekafanya ili nikae hapa kanisani huduma iendelee, ila hakajafika na kenyewe.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, unawaeleza nini sasa wale ambao walifuatilia na wanaendelea kufuatilia, hasa tukiwa katika kampeni yetu hii ya kujenga makanisa? Kuna ujumbe gani wa kuambia wale ambao wanafuatilia?
Kwa wale wanaotufuatilia, mimi kwanza ninawashukuru kwa kile ambacho wamekifanya. Mungu atawabariki, kazi yao si bure. Naamini ya kwamba Mungu atawabariki, lakini pia waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia hata watu wengine kama ambavyo sisi tulipatikana hivi. Waendelee kuwa na moyo huo na Mungu atawasaidia. Na kwa kuwa tupo basi tunaendelea na sisi kuwaombea mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati na Mungu akaamua kufanya jambo jingine.
Mahitaji ya awali kabisa, vitu ambavyo mnatamani mwanze navyo hivi karibuni iwapo mtapata uwezo wa kifedha, ni mambo gani?
Kitu cha kwanza ambacho tunahitaji tukipata fedha kwa neema ni kumaliza gharama ya uwanja huu. Hilo deni lililobaki tukishalimaliza, baadaye tukaimarisha hili jengo letu tukaliweka vizuri ili lisiwe kahali ile, lakini hata tuko watu 10 lakini kanaonekana kama vile sio hakatutoshi. Wakati mwingine mvua inakuwa inakuja humu hatujaziba kama mnavyoona. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo na mambo mengine kama ya vyombo, vitu kama hivyo.
Haya, ubarikiwe sana.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Umeona mtazamaji na msikilizaji, umesikia na umeona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Chacha anaendelea na huduma yake kule. Yeye aliamua kuchukua kiwanja nje kidogo ya mji, nje ya mji, lakini ni sehemu ambapo pako vizuri kabisa, pana utulivu na ana amani kabisa akiwa mahali pale. Kwa hiyo ubarikiwe sana, na kama nilivyokuambia kwenye kampeni hii unaweza ukachagua kusaidia ujenzi wa kanisa hili la mtumishi wa Mungu Chacha ama kanisa lingine lolote katika kampeni yetu hii ya kujenga makanisa. Unaweza ukatuma pesa yako, iwe ni kwa ujumla ama kwa kanisa maalum. Tutaendelea kukuletea ripoti hii kila mwezi ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Na sasa nakupeleka kwa mtumishi mwingine wa Mungu. Ukitazama hapa watumishi wote ambao nimekuletea katika sehemu ya kwanza ya ripoti na hii sehemu ya pili ni watumishi wa Mungu ambao ni wanaume. Yes, wachungaji wanaume. Lakini kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye huyu mtumishi wa Mungu yeye tuliwahi kumleta hapa kwenye Promover TV na tulisikia ushuhuda wake. Kama wewe haujasikia ushuhuda wake, una kichwa ama title ambayo inasema kuokoka ni vita. Kuokoka ni vita. Yeye alivyookoka tu kuna vitu vingi alivipitia sana, magonjwa na nini, mpaka alifikia sehemu kama akawa mweu kabisa anaokota makopo. Lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwinjilisti. Kazi yake anazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya Injili. Yupo kwenye kile kikosi kazi cha Injili pale Kahama ambacho tuliwahi kukuonesha kuhusu kikosi kazi hiki. Yes, lakini pia yeye ni mwinjilisti ambaye huwa anafanya masuala mbalimbali ya upendo kwa ajili ya kusaidia watu, kina mama wasiojiweza, wajane, watoto, anatoa misaada na mambo mengine mengi ambayo huwa anayafanya. Kwa hiyo umeona watumishi wa Mungu wa kiume, sasa ni zamu ya kumwona huyu mwinjilisti, mwana mama huyu ambaye yupo pia, tumeweza kufanikiwa kumfikia. Yeye sio kwamba anahitaji kujenga kanisa ama ana mahitaji hayo ya kujenga kanisa, lakini pia yeye amekuwa kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa akiwa anatamani kukushukuru sana wewe ambaye umeweza kumshika mkono katika masuala yake ya uinjilisti, baada ya kuwa tulionyesha ushuhuda wake hapa na kuna mambo mengi yaliendelea hapa katikati. Kwa hiyo akasema anatamani tufikishe salamu hizi, akushukuru wewe ambaye uliweza kumuombea, wewe ambaye ulimshika mkono kwa namna yoyote, na yeye pamoja na kikundi chake kile cha uinjilisti pale Kahama. Kwa hiyo akasema kuna kitu anatamani aweze kukisema. Kwa hiyo tukasema tumpatie nafasi azungumze. Kwa hiyo leo kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa, ripoti hii maalum, tutafunga na huyu hapa mama ambaye Ataeleza kile ambacho alitamani kukieleza, na kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia, pengine hujamuona, pengine haujajua kitu gani kinaendelea kuhusu yeye, msikie huyu mtumishi wa Mungu, alafu baada ya hapo nitakuja kwa ajili ya kukueleza jambo kabla ya kufika tamati ya ripoti hii. Tunaendelea kama ambavyo nilikueleza, na hapa kwa sasa niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mmoja kati ya ile timu ya uinjilisti pale Kahama. Tulisikia pia ushuhuda wake. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, tulisikia ushuhuda wake akieleza mapito yake na mambo mengi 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 alieleza kwenye ule ushuhuda wake. Lakini sasa tuko hapa kuweza kusikia machache kutoka kwake na kujua huduma yake inaendeleaje, mrejesho baada ya ule ushuhuda tumerekodi, naye atatueleza machache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri tu,
Ndio, unaendeleaje kwa ujumla?
naendelea vizuri.
Hebu jitambulishe kwa yule ambaye anakufuatilia hapa na hajakuona, hajakukumbuka.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Mihayo Maziku. Katika ushuhuda wangu ulikuwa kichwa cha habari ilikuwa imeandikwa kuokoka ni vita.
Wokovu ni vita.
Uokovu ni vita. Najua ni vitu vingi niliweza kushuhudia hapo kama unafuatilia, lakini niliweza kusema kwamba mimi katika huduma yangu ni uinjilisti, na uinjilisti wenyewe ninaenda nafanya maombezi, naenda nasaidia watu wa wajane, yatima na walemavu pia. Kwa hiyo nimeendelea nayo hiyo, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Sasa nimezunguka vijijini na vituo kama vitatu vya wajane na vituo vya walemavu ni kimoja, na huku Kahama nina kituo cha walemavu pia na wajane na yatima. Sasa nikawa nakaa na tafakari siku moja nikisema ndoto yangu hasa ni kuwa na kituo cha watoto yatima, maana niliweza kuwaza kwamba sawa leo wale watu nawafikia, lakini nitafikia maana nitazeeka, wakati mwingine nisiwafikie tena, kuna maana msaada wao ndio utakuwa umeishiwa hapo. Nikasema lakini bado ndoto haijafikia mwisho. Kasema Mungu aendelee kufanya njia, hasa kweli nahitaji, maana ninapoenda kuwatembelea wale watu nawasaidia sawa kwa staili hiyo, lakini mimi nataka wale watu wawe waje wasaidie nao na wenzao kwa maisha ya baadaye, wasio ni msaada endelevu. Najua mtu unampelekea nguo basi unaondoka sawa, nao pia ni kusaidia, lakini bado nawakuta wengine hata wasomi walishakatiwa tamaa, hata wasomi ukifuatilia hakuna hata anayemjali. Sasa moyo wangu ukawa unauma, sasa sawa nawasaidia hao watu, lakini mbona watakuwa ni wa kuhitaji msaada mpaka maisha yao. Nikasema Mungu sasa endelee kujifunua katika lile. Nina watu wengi wengi wengi, ninapofika kule napatwa huruma sana, ninapokuwa nawaacha katika hali hiyo, nikaona hivi Mungu wetu ni mkubwa, Yesu Kristo anaweza yote. Nikiliweka kwenye uwazi kwa kila mmoja, kwa kweli anayenisikia hakika ninaamini Mungu wetu ni mkubwa. Naomba kama mtu ananisikia katika haya maombi na au katika hili hitaji, kwa kweli aungane na mimi. Watu wanateseka kule, sawa, tunawapelekea nguo, lakini bado wale watu wanahitaji msaada mwingine. Unajua mtu ukimfundisha kwa mfano akasoma atasaidia na wenzie, au akawa na ujuzi. Wale watu hawana sasa mtu wa kuwasaidia, walishasahaulika kabisa.
Unazungumzia watu gani maana umesema wapo kwa
Hasa wanaoniuma ni yatima na walemavu. Ambao nao waza kwamba bora wajane wao ni watu wakubwa wanaoweza, yani umri wao si umefika hapo, unawasaidia saidia hivyo siku zinaenda. Lakini naangalia wale watoto Sasa leo nimemletea nguo, ni vizuri sawa, lakini namuona hasomi. Unakuta kama hata kama watoto, unakuta mwingine mtoto ana akili ya kutambua, lakini hawezi akaenda shule kwa miguu yake. Sasa hawa watu walishawekwa ndani, na ukiangalia kwamba labda ni kitu gani kinachowasaidia wale watu, wanasema hamna, tuwapeleke wapi, ni hivi tu. Lakini nikakaa nikajiuliza, mbona ninawezekana sana kwa Mungu? Ndo nikasema niweze kuliweka wazi ili kusudi Mungu afanye njia.
Kwa maana nyingine kwamba wanapata msaada lakini kuna msaada mwingine ambao wanauhitaji.
Wale watu wanapata nawapelekeaga nguo. Napowapelekea nguo, wakati mwingine wale kuna wengine nguo, wengine karamu, wengine hivyo hivyo. Nakuwa nikienda timu hii napelekea wajane, nikienda timu hii napelekea yatima, na changanya mle na walemavu. Lakini sasa bado kwenye eneo la watoto ndo napata changamoto. Unakuta wale watoto ni wengi sasa wapo mitaani, ni wengi ambao wanahitaji kusaidiwa. Sio kwamba utakapomsaidia nguo ndo umemaliza. Yule mtu unawaza kwamba je, angepata mtu wa kumsomesha, kwani angeishia hapa, ndoto yake ni ya kusaidiwa tu? Jibu linakuja hamna. Yule mtu atakuja kusaidia na wenzake, kwa maana atakaposomea hata ufundi, atakapokuwa hata na shule, akafundishwa, akafuatiliwa, yule ni mtu mzuri, sema hana mtu wa kumfuatilia.
Yaani unazungumzia sasa wale ambao wapo mitaani tu, hawapo kwenye vituo.
Ambao wapo mimi naendaka vijijini.
Vijijini.
Mimi huduma yangu sana ni ya vijijini. Vijijini kuna watu wengi ambao walishasahaulika kabisa. Yaani amewekwa tu ndani, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Okay. Sawa. Kwa hiyo umekuwa ukifanya hivyo kwa vijiji vipi ambavyo umevifikia?
Kuna vijiji kimoja kinaitwa Bulima, kuna kituo cha wajane, na yani nina watu sasa ninaenda, kwa mfano waga ninaenda. Mara ya kwanza nilienda nikaonana na mwenyekiti wa Nzengo, nikamwambia niandalie wale watu ambaye ni wajane. Ni wakaandawa watu kama 17. Nikafanya ibada nao, wakasikia neno la Mungu. Nikawaambia jamani, hiki nilichokileta, maana nilienda na pea za nguo zote, nikawagaia nguo. Nikawaambia hivi vitu mnavyoviona ni upendo wa Kristo Yesu, mnaona, lakini mjue kwamba yani chanzo chake ni Yesu Kristo. Mimi siwezi kuwapa, sina biashara na sina mtaji pia, na siwajui, kwa maana hiyo nimekuja. Wale watu walinielewa sana, ila nikawaambia cha msingi mtegemee Yesu Kristo, ndio aliyoyafanya haya yote. Nikatoka kule nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Ileve, na penyewe nikakusanya watu, nikafikia kwa mchungaji, nikakusanya watu, nikamwambia niandalie wale watu waliandaliwa nao, nikafanya nao huduma, nikawaambia habari za Kristo kwamba mnaweza mkaona kitu, mnaniona mimi, lakini mimi muone Yesu ndani mwangu. Mimi siwajui na hamnijui. Haya mambo yanafanywa na watu ambao hamuwajui, na sidhani kama wengine mtawaona. Maana sasa nilipoanza kupata na nini, nilipoingia mle, kuna watu walianza kuniambia, mtumishi, tutakupa kukusindikiza katika huduma zako. Mimi hiyo hela nilikuwa nanunua vitu, maana ni huduma yangu kutoka moyoni. Mwanzo anayenifuatilia nilikuwa naambia natoaga, nilikuwa natoa nguo zangu na bakiza moja niliyovaa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wananipa vitu, mimi naelekezea, nanunua mabelo kama ya nguo, kama pea ni 20 na kitu naweka. Kama pea magauni ya watoto wa kike hata 30 naweka, ili nikija nikienda nawapelekea.
Sawa sawa. Haya, na huduma ya uinjilisti kando na hiyo inaendeleaje kwa ujumla?
Namshukuru Mungu, maana nazidi kuona kabisa ile roho ya yani huduma ile ndo yani sasa imekuwa sehemu ya maisha yangu. Naipenda sana, yani naipenda sana maana naenda yani nazidi kuona vitu ndani zaidi. Maana sasa mwanzoni kwaga nafanya, lakini sasa nilipoivaa ile huduma ndio nikawa naona ndani zaidi kwamba ndio nikapata na huruma kwamba hawa watoto wanatakiwa wangepata mtu wa kunia mamoja, watu wakakaa tukafanya kitu wale watu. Nikawa nikienda vijijini nina sehemu ya kuwahifadhi kama kusoma.
Itakuwa vizuri zaidi, maana kuna siku nitachoka au nitazeeka. Vile vituo kuna wengine nitakuja niviache, uzee sasa ukiniingia nitachoka. Kwa nini nikisema tukinia hata watu wanaonisikiliza tukania mamoja watu wakaguswa katika hilo. Wale mimi naenda kuwasaka kule watu, ninawaweka kwenye sehemu maalum, wanapata shule au ujuzi wowote ule. Nikaona itakuwa ni vizuri zaidi.
Na huwa unafanya na nani huduma hiyo?
Hiyo huduma nafanya mimi peke yangu.
Ndio.
Sema nilipoingia katika Promover kama nilivyokuambia, kuna watu walianza kutokeza kama watu, kuna dada wa Marekani aliweza kunifadhili kitu, akaniambia mama, kwa kuwa una maana wani wakinitumia kwa mfano wakinipa hela mimi nanunua vitu, nikinunua vitu na virekodi, wale watu nawapelekea, namwambia kabisa, yani zawadi au zawadi uliotoa au sadaka uliotoa imefanya hivi na hivi. Mwingine kabisa anasema mimi hela yangu nitasaidia wajane, kwa hiyo siwezi nikavuka zaidi ya vile alivyosema. Kwani naenda kununua kama ni magauni, kwa mfano kama kwa trip hii nimewashonea magauni yote, ni magauni nikashona. Maana niliona wengine nawapelekea wa mabibi hawashoni, sasa unakuta labda wanagawa, huyu anamgawia, huyu amegawia huyu. Nikaona kwa trip hiyo nimeshona magauni, sasa nikawashonea kama sare yote.
Sawa. Baada ya ushuhuda ule kutoka ulivyokuwa umeeleza ushuhuda na huduma wako kwa ujumla kipindi kile, mrejesho ukoje? Wengi waliokutafuta hasa walikuwa wanakuuliza ama kukueleza nini?
Watu ambao yani waliokuwa wananiuliza, maana mimi nilisema mwanzo kwamba ukitaka maombi nikufanyie. Kuna wamama wengi sana, hasa wamama walitokezea, tukawa tunafanya maombi, wakawa wanafunguliwa hivyo hivyo. Atakayefunguliwa nakwambia mimi natoa fungu la 10 kwako, akinipa mimi naitunza, naenda kuhemea vitu vya wajane au walemavu. Kwa hiyo ndo nafanyaga hivyo. Na wanaoguswa mmoja mmoja, sio wengi sana, wanaoguswa mmoja mmoja ndo nafanya nao kazi. Kwa mfano mtu mmoja kama kuna Wamarekani kama wawili yani mtu akitoa mara moja, sio kwamba atatoa hamna. Anakwambia mtumishi, nimesikia shuhuda yako, lakini na mimi napenda sana kusaidia watoto yatima na wajane pia na walemavu, na mimi natoa sadaka yangu, anatoa chochote kile. Alafu akikupa wewe unahemea vitu, unampigia, unapiga picha unamrushia. Kwa hiyo ili kusudi ajue kabisa kwamba sadaka yake imefanya kitu hicho.
Sawa. Neno la mwisho kabisa la kuambia wale ambao walifuatilia, wamekufuatilia ama ndio wamekutazama kwa leo, una kitu gani cha kuwaeleza?
Kwanza nashukuru walioweza kuungana na mimi. Nashukuru, nazidi kuwaambia jamani, tuendelee. Pia napenda katika sehemu ya nguo, kuna watu wengine wanashindwa, labda kama una nguo nyingi hata kama umevivaa. Kwa mfano kuna aina nyingi za wamama, hata wamama unakuta mwingine ametelekezwa, ameachwa, sio mjane lakini ameachwa. Lakini kama una nguo, hata nguo zako tu umezitunza vizuri, mnaweza mkapatana hata watatu, mnaviweka vizuri, hata vile wamevaa watu, hata kama wamevaliwa. Maana kuna wengine walinitumia wakiwa vile nguo vimevaliwa, lakini nilienda kuwabariki watu wakabarikiwa sana. Kwa maana hiyo mimi naomba tu wale wanaonisikiliza, jamani, kwa upendo wa Kristo Yesu tuifanye hii huduma kwa sote, maana ndio ni dini iliyo safi. Kwa maana hiyo hakuna dini iliyo safi tofauti na hiyo. Mimi napenda wanaonisikiliza jamani, tena tungejitokeza kwa ujumla. Ninatetea ni watoto ambao yani watoto hawana baba, hawakupenda kwamba wakose wazazi wao, lakini unajua kabisa waliopitia maisha ya kuachwa wazazi wao jinsi ilivyo. Unakuta yupo kwa shangazi au kwa nani hana, unakuta mlemavu hawana wazazi wake, tena hasa vijijini. Unajua mjini kuna neema, lakini vijijini kuna shida sana katika maeneo hayo. Ndio maana mimi nimejikita sana habari za kijijini, maana kule utawatia moyo wa mama wamekata tamaa, vile vile utaenda kuwasawazisha kwamba kaa na Kristo Yesu, kwa hiki nilichokuletea ni kizuri sana, lakini sio usinitazame mimi, umtazame Yesu Kristo ndio aliyoyafanya haya. Kwa kweli katika Yaani katika tu hiyo huduma nimefurahishwa nayo, japokuwa ina changamoto zake. Changamoto zake kwa mfano, unakuta yani labda kuna umebeba mzigo mkubwa, unakoelekea gari linaishia hapa, na kule unakoelekea unatembea saa nzima, na kuna gari moja tu ambalo ni gari linalofika kule linaishia hapa, alafu mbeleni hakuna gari. Kwa kweli wakati mwingine waga nafika usiku, wakati mwingine wanakuambia gari huku linaondoka saa 11, kwa hiyo inakubidi utoke saa 9 kwenye miji za watu ili kusudi uwahi lile gari. Hizo zote ni changamoto nakabiliana nazo, lakini sizipendi kabisa. Ukiwa kama mtumishi kutembea usiku sio vizuri.
Sawa, basi ubarikiwe sana na kila la heri katika huduma ambayo unaendelea nayo.
Amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Yes, huyo ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Joyce Mihayo ambaye tumemsikia hapo akitueleza kile ambacho anaendelea nacho katika masuala hayo ya Injili na huduma hiyo aliyopewa ya kuwatembelea, kuwasaidia wajane, yatima na wazee. Na yes, tumekisikia hicho, bila shaka umebarikiwa. Yeye pia nilikueleza kwamba yupo kwenye timu ya uinjilisti ile ya watumishi wa Mungu wa uinjilisti pale Kahama, ambao huwa wanatembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kueneza Injili na mambo kama hayo. Bila shaka unamkumbuka. Sasa tunamaliza hivyo katika sehemu hii ya pili ya kampeni ya ripoti ya kampeni ya kujenga makanisa na Promover. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetazama hata kwa kufuatilia hivi, na kushukuru sana kwa sababu umechukua muda wako umetazama, na ubarikiwe sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza ukashiriki kampeni hii ya kujenga makanisa kwa kutuma sadaka yako. Tuma mchango wako ambao utakuwa ni maalum kwa kujenga makanisa. Kile ambacho tunakifanya sisi kama Promover TV, tunakusanya michango. Kuna akaunti maalum tumezitengeneza kwa ajili ya kukusanya michango, kukusanya sadaka hizi, na baada ya hapo tukishapata kiwango ambacho tumekifikia kitatuwezesha kujenga kanisa, tutaenda kati ya makanisa ambayo aidha tumekuonesha hapa ama hatujakuonesha, lakini ndio unaona kwa mara ya kwanza tunaanza kulijenga lile kanisa, na tutakupatia ripoti limefikia wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunaomba mchango wako, sadaka yako. Kama wewe unatamani kujenga makanisa na sisi tushirikiane basi kwa pamoja. Ukituma sadaka yako hiyo itaweza kwenda kwenye kampeni hii kwa ujumla wake, ama kama utaelekeza moja kwa moja kwenye kanisa fulani ambalo umewahi kuliona hapa, itafika huko. Tunazo akaunti ambazo tumezianzisha kuanzia kwenye mitandao ya simu, M-Pesa Tanzania pamoja na Kenya. Ni namba ambazo naweza nikakutajia hapa kwa wewe ambaye haujaangalia tangazo. Kuna namba ya Vodacom M-Pesa Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 762 841 734, kujumlisha 255 762 841 734, M-Pesa Tanzania. Na M-Pesa Kenya ni kujumlisha 254, yani plus 254 11384475, kujumlisha 254 11384475. Hizo ndo namba za M-Pesa, namba ambazo unaweza ukatuma hapo, na ukizitafuta pia namba hizi kwenye WhatsApp ama kupiga, utaweza kuwasiliana nasi, tutakupatia maelekezo zaidi. Lakini pia kuna bank, Equity Bank, ambayo namba yake ni hii hapa, Equity Bank account number 300 5111 819273. Nitarudia 300 5111 1 819273. Hizo ndo namba ambazo ni za bank account Equity Bank, na namba zote hizi, namba za simu na bank, majina ya akaunti ni Jacktan Arbogast Msafiri. Jacktan Arbogast Msafiri. Kama inakushinda kuandika ili jina linakushinda kuliandika vizuri, tafadhali sana usije ukatuma mchango kabla ya kunitafuta. Hebu tuma ujumbe katika namba zetu ambazo huwa unaziona kwenye Promover TV ama kwenye hizi kwenye WhatsApp, Uliza jina linaandikwaje, labda linakushinda, hujalielewa vizuri, tutakuelekeza. Hii ni pamoja pia na wale ambao wanatumia MoneyGram, Western Union, Ria Money, Sendwave na njia nyingine nyingi ambazo unaweza kuzitumia ambazo zinahitaji majina sahihi. Kwa hiyo ukihitaji majina sahihi usisite kuwasiliana nasi, tutakuelekeza na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Asante sana kwa mchango wako, endelea kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga makanisa. Nasi mpaka sasa tulivyokuambia kwamba mwezi wa pili 2022 imefika milioni 1 dola 435 tu ndio ambao tumekwisha ipata mpaka sasa hivi, lakini tunaamini tunavyoendelea tutapata pia pesa nyingine nyingi ambazo zitatuwezesha sasa kuanza kujenga makanisa. Kwa hiyo tukianza kujenga haya makanisa tutakueleza tumeanza na kanisa gani, limefikia wapi na tumeenda lipi, iwe ni haya ambayo umekwisha yaona ama makanisa mengine ambayo utaendelea kuyaona katika kampeni yetu hii ya kujenga makanisa na Promover. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni David. Uwe na wakati mwema. Shalom shalom.
Promover TV, a home of testimonies.